Nilivyoeleza hapo awali kwamba anatupenda vijana, na hii ukitizama bajeti ya mikopo ya vijana wa elimu ya juu na wale elimu ya kati ambao hapo mwanzoni hatukuwa tunapata kabisa, utaiona bajeti inaongezeka kwa kadiri ya siku zinavyokwenda. Naomba ninukuu, ukitizama bajeti 2020/21 vijana tulikuwa tunalipiwa bilioni 464. Ulivyokuja 21/22 bajeti ikaongezeka mpaka bilioni 570. 22/23 tunaizungumzia bajeti ya bilioni 654. Na mwaka huu 23/24 tunaizungumzia bajeti ya bilioni 731. Lakini huku tunakokwenda 2024, niko na maana 24/25 tunaizungumzia bajeti ya bilioni 786. Mwaka 24/25 tuna bilioni 786, 2021 tumetoka bilioni 464. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Sasa ili kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa upande wetu kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa tumeona hizi fedha nyingi amezielekeza kwa vijana wa Kitanzania, nimeielekeza ofisi yangu ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana kupitia idara yangu ya vyuo na vyuo vikuu kwamba iweke dawati la kuwasaidia vijana wa Kitanzania waweze kuomba mikopo hii inayotolewa na Samia Suluhu Hassan bure kabisa. Na maelekezo haya yatashuka hadi mikoani, kwamba mikoa yote kupitia idara zetu za vyuo na vyuo vikuu sasa tuwekeni madawati ya kuwasaidia vijana wenzetu waweze kuomba mikopo ya vyuo na vyuo vikuu inayotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, CCM ina mikakati mizuri ya kuandaa makada wake na viongozi wake. Sasa na sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana tumeweka, tunataka tujitahidi tuhakikishe tunawachukua viongozi wetu wa matawi na viongozi wetu wengineo, na hapa karibuni mtaona tutaanza na viongozi wa ngazi fulani kuwapeleka Ihemi, kuwapatia mafunzo ya kiuongozi, kuwapatia mafunzo ya imani, kuwapatia mafunzo ya madhumuni ya Chama cha Mapinduzi ili wakawe viongozi. Sasa mwisho, wasomi, tusiwe sehemu ya kuhusishwa katika vurugu, ama niseme kuvuruga amani ya nchi yetu. Sisi tuwe sehemu ya kukemea watu wasio na nia njema ya kutaka kutugawa kikabila, wanaotamani kutugawa kidini, wanaotamani kutugawa kikanda zetu na sehemu nyingine za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wanaofanya hivyo, ninyi ni mashahidi, wameishiwa sera. Na mpaka sasa hivi sijui kinachoendelea, lakini wanaisoma namba kweli kweli. Ndugu zangu, huwezi kujiita mwanademokrasia, huwezi kujiita mwanademokrasia wakati huna viashiria vya demokrasia. Leo mtu anahamasisha watu wauane. Najua humu mpo watu wa haki za binadamu. CCM hatujawahi kuwahimiza watu kuuana. Leo anahamasisha watu tugawane eti dini. Sasa wewe si una dini yako na mimi nina dini yangu, shida nini? Lakini ukitizama wote tunaamini Mungu ndiyo yule yule mmoja. Ukifumba macho unasema ee Mungu nisaidie, na mimi nikifumba macho nitasema ee Mungu nisaidie. Kwa nini tuuane? Nataka nikwambieni hakuna mwanademokrasia wa kweli katika nchi hii kama Samia Suluhu Hassan. Na hapa sitosema tu kwa sababu nasema, nitakupeni na mifano.
Walipiga zogo, tunataka mikutano, we tunataka mikutano. Ni Samia Suluhu Hassan akaambia sawa, fanyeni mikutano. Wakataka kufanya maandamano, Samia akaambia hapana, waacheni wafanye maandamano, wapeni na polisi wawalinde ili maandamano yaende vizuri. Naongopa, nasema ukweli. Unajua dhamira ya yote yale waliokuwa wakiyafanya, walitarajia kwamba watakapoomba tunataka tufanye mikutano, wataambiwa hapana, msifanye mikutano. Ni Samia akawaambia fanyeni mikutano yenu, tengenezeni chama chenu. Waliposema tunataka kufanya maandamano, wakategemea tena watapigwa mabomu ama watafanyiwa vurugu, wakaambiwa fanyeni maandamano na askari wapeni. Hii yote inatuonesha kwa dhahiri kwamba tuna rais, tuna kiongozi ambaye ni mwanademokrasia wa kweli na wa dhati kabisa. Walipiga zogo, tunahitaji tume huru, tunahitaji tume huru. Mama Samia Suluhu Hassan akapeleka sheria mabadiliko pale, sheria tatu ikiwemo ya tume huru ya uchaguzi. Hivi tunaweza kumpata tena kiongozi msikivu mwenye kushirikiana na watu kama huyu? Na haya yote wanayoyafanya ni kwa sababu wameishiwa hoja. Wakizungumza kuhusu mahospitali, wakizungumza kuhusu vituo vya afya, wakizungumza kuhusu zahanati, Samia yote ameshafanya. Hapa risala yenu imesema Daktari Samia amekusudia kutengeneza au kujenga vyuo wilaya zote Tanzania nzima. Zoezi hilo linaendelea, vyuo mnaita vya VETA, ufundi stadi. Zoezi hilo linaendelea. Sasa kila wanapopita wanaona njia imefungwa, hakuna sehemu ya kupita. Wameishiwa sera, wameishiwa hoja, sasa wamekuwa wanafanya vioja. Katibu mkuu ameshatoa maelekezo, vijana wenzangu wanapokuja katika maeneo yetu, tukianza kuona wanaanza kuhubiri udini, tukianza kuona wanahubiri ukabila, tukianza kuona wanahubiri ukanda, yeye amesema wazomeni, mimi hata wapigeni na mawe juu. Hatuwezi kukubali taifa hili tulipofikia, tuliwekewa misingi imara na baba wa taifa, tukaligawa kizembe kwa namna hiyo. Hatuwezi kukubali, na mifano tunayo. Ukienda kwa ndugu zetu Kenya, ni yule sijui Mkikuyu sijui na nani, ni vurugu. Kuna maeneo ukienda ni ukabila, ni udini. Sisi Tanzania hicho kitu hakipo. Hapa tumesoma dua zote mbili, ya Waislamu na Wakristo, na tunapigiana na makofi. Nani kama sisi? Sasa nimalizie, mwenyekiti, hapa katika risala yenu mmeniomba vifaa. Lile ombi lenu niseme nimelichukua, na panapo hai na uzima Mungu atanipa ujasiri na nitalifanyia kazi. Lakini pia mmenikabidhi shilingi milioni 1, viongozi wenzangu wa seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dodoma. Nafahamu hata Mheshimiwa Rais nikimpelekea hizi fedha kubwa ataniambia asante, waambie nimewashukuru sana, lakini nataka nikuambieni ukweli, kwenye hili mmemtia moyo mno rais wetu na kiongozi wetu. Kuna siku nimeeleza hapa, unajua kuna watu wanadhani kuwapongeza na kuwasifia viongozi ni uchawa. Hapana. Hii kazi tuliyowapa ni kazi ngumu. Mfano mzuri mmeona anakutana na hii mijitu mengine, mijitu vichwa ngumu. Inaelewa, sio kama ielewi, inaelewa, lakini inatafuta namna ya kupotosha umma na watu. Hii kazi tuliowapa ni ngumu, tunapaswa kuwatia moyo ili na wao waendelee kusonga mbele na mbele. Sasa hichi mlichokifanya Seneti ya mkoa wa Dodoma, mmemtia moyo mno rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana. Na kwa niaba yake nikwambieni asanteni sana mkoa wa Dodoma na Seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dodoma. Nataka nikuhakikishieni mimi ni kijana mtiifu, mzigo huu nitaufikisha kama ulivyo, sitochomoa nikachomeka 10,000 nyingine. Hii mlonipa ndiyo nitakayoipeleka. Lakini mwisho nichukue nafasi hii kuwatangazieni wasomi.
Ukiifungua kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, mie ndo msemaji mkuu wa taasisi. Yaani msemaji wa hii taasisi ni mmoja, ni mimi Mohamed Ali Kawaida. Sasa nataka nikwambie, ni Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, sisi kuna maamuzi tumeshayafanya. Na hii ni wape salamu wale wanaofanya maandamano, wanaozunguruka humu kufanya tua mbalimbali na kuomba misaada, kwamba utakapofika mwaka 2025 kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afe kipa afe beki, ni Samia Suluhu Hassan. Na itakapofika mwaka huu 2025 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa wale tuliopita jeshini mnasema roja, yani maana yake nimemaliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mwisho niendelee kushukuruni sana ndugu zangu wa seneti ya mkoa huu wa Dodoma, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, namuona katibu wangu, hongera na pole kwa vikao vya kamati ya siasa, lakini hongereni, huo ndio uimara wa chama chetu. Lazima tufanye vikao na lazima tufanye makubaliano katika vikao vyetu. Salamu zenu nimezipata, nikupongezeni sana. Lakini nitoe shukrani zangu za dhati kwa vijana wenzangu wa mkoa wa Dodoma, wale mliotokana na idara ya vyuo na vyuo vikuu, na wale vijana wenzangu mliotoka katika makata yetu, mkiwemo vijana wenzangu wa hamasa. Lakini mwisho kabisa kabisa nikupongezeni mno viongozi wa matawi pamoja na serikali za wanafunzi kwa mashirikiano makubwa mnayoendelea kuyaonesha baina yenu. Niwapongeze wale ambao mmechaguliwa katika chaguzi mbalimbali za vyuoni kwenu. Waliokuamini ni vijana wenzetu wasomi, nendeni mkawasemeeni na mkawatetee maslahi yao. Na sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana tutakuwa tunawaangalieni. Ni kweli mnatetea maslahi ya wanafunzi wenzetu vyuoni, ama mmewekwa kwa sababu, ama mmechaguliwa kwa sababu ya maslahi ya wachache waliokuwepo vyuoni? Tutakuwa tunawaangalieni. Lakini nikupongezeni mno kwa fursa hiyo mmeipata. Na wale ambao kwa bahati nzuri sio mbaya hamkupata kuchaguliwa, ama majina yenu pengine huko wengine mlikatana huko, pengine walikuona.